Wa dati uko Mbuyuni kwa juu na tayari mchoro upo, na sisi wananchi hatujapata elimu ya kutosha kuambiwa tupishe mradi. Hatujakataa mradi, ila tunanyanyasika na mheshimiwa diwani na kampani yake ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na kesi mahakamani na uchungu sana. Nimepelekwa na katibu mwenezi wa chama cha CCM. Nimeambiwa nimeshtakiwa kwa kosa la kumshtakia kumuua, na sijui ni kwa sababu gani nimepelekwa. Mimi nimegoma, siwezi kutoka Kunduchi kwa sababu eneo la mradi lipo. Na kama serikali inaniondoa Kunduchi, naomba mnipe eneo husika la kuweza kukaa linalofanana na eneo la Kunduchi, na wala sitaki pesa.
Mbona sasa imeongeza square meter kama hekari kama 20 za nini? Halafu kwa nini unatufanyia hivyo? Wanasema lazima muhame. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba hata mkutano mlituambia tutakuwa tunafanya wale wahanga, lakini tunaletea watu wengine ambao hawahusiki. Baada ya hapo wanasema wao tumekubali. Si kweli mkuu wa wilaya, na tulikubaliana tunapofanya vikao tufanye wale wahanga tu, si watu wengine, lakini tunakusanya wenye jamii nyingine ambayo haihusiki, wanasema wamekubali. Hata ukiangalia hapa waliokuwepo wananchi wahanga hawafiki hata 20. Je, utasemaje umati huu ndio umekubali katika mradi? Ni kitu ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya jaribu kufuatilia.
Ukahakikishe na kuomba na pia magoti ufikishe kwa rais. Hili jambo nasema mheshimiwa, ili eneo mheshimiwa limepimwa kabisa na ramani alete huyu sasa hivi, alete ramani aweke hapo kwamba limepimwa eneo juu na chini ambalo kabisa lipo basi hili kabisa la mradi kabisa. Mheshimiwa, sasa hivi mheshimiwa, ukiona ile ramani ambayo nani imekuja kufuata kwa wananchi sasa hivi. Sasa eneo letu mheshimiwa lipo kabisa, ramani hata aonyesha hapo. Nitamuonyesha. Ramani ipo kabisa ambayo Magufuli, kipicha Magufuli imechorwa kabisa juu na chini kabisa. Lakini eneo sasa hivi mheshimiwa limeongezwa kwa makazi kwenye nyumba za watu mheshimiwa, na diwani anatetea. Mwenyekiti wa serikali za mtaa anatetea kule Kunduchi, sio wa huku mheshimiwa. Kama Esther Malikia alivyopiga alivyofunga alipiga mafungo akafunga akajimwagia magumi namna hii ili afikishe kwa mfalme, ili ajue kwamba Wanasari wanataka kuangamiza kuuawa. Na sisi wanajua sisi ambao tunataka kuuawa. Lakini basi naomba Samia angalie tatizo hili ili bwana atuokoe kwa janga hili.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakumbuka kikao cha Jumapili iliyopita, na mimi ni mmoja wa watu tulioongea, na mimi ni mmoja wa watu niliouliza kwamba eneo la mradi linaanzia wapi mpaka wapi. Mheshimiwa, ukweli ni kwamba ramani tunazo, eneo la mradi lilipo na linapoanzia mpaka wapi. Nasikitika mhandisi anatamka kwamba eneo la mradi liko mashimoni, ni kwenye makazi ya watu. Tunaishi pale ndo waathirika. Tunajua tulihangaika vipi mpaka kuziba hayo mashimo, mpaka leo naliona lina thamani. Mheshimiwa, ukitaka kufuatilia ukweli, hata ile eneo aliyokuonyesha hizo square mita ni nyingi mno, sio za mradi. Aidha kama kuna mtu yuko nyuma yake tuambiwe, lakini sio mradi.
Mradi huu nitasimamia haki ya wananchi, na kwamba mradi wa serikali wenye mafanikio pia tutausimamia kwa kufuata taratibu ambazo na sheria ambazo zipo. Sawa jamani? Kunduchi oye! Kunduchi safi!
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.